Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresho Witi. Muungano wa upinzani nchini NASA umekariri kwamba kamwe hautahudhuria hafla ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta Jumanne ijayo na kusisitiza kwamba hautambui ushindi wake. NASA imesema kwamba itatumia njia za kikatiba kupambana na Rais Uhuru Kenyatta na kuongeza kwamba watakuwa na hafla maalum ya kuombea wafuasi wa NASA ambao baadhi yao inadaiwa waliuawa na maafisa wa polisi walipokuwa wakimpokea kiongozi wa NASA Raila Odinga ambaye alirejea kutoka Marekani. Duncan Khaemba anaarifu.
Macho yote yalikuwa yameelekezewa wananasa waliokuwa wameahidi kutoa tangazo la kukata na shoka kuhusiana na mustakabala wao wa kisiasa. Na baada ya kikao cha faraghani mchana kutwa, walijitokeza na kuanika wazi maazimio yao.
To assert that we recognize Raila Amolo Odinga and Kalonzo Musyoka as the legitimate president and deputy president of the Republic of Kenya, respectively, and as sovereign people commit ourselves to see to it that they assume office. We embark on our journey of restoring democracy, just government, and legitimate leadership.
Na je, watamwapisha Raila Odinga kama rais wao?
What we have done and what we do will always be within the framework of the Constitution. That is our position. So I will not want to deal with any rumors out there, but I'll want to be very specific and say that NASA will do what it takes, but do it constitutionally.
Kuhusiana na sherehe ya kuapishwa kwa mara ya pili kwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo NASA imepewa mwaliko, msimamo wao ni kwamba
To urge Kenyans to ignore the despotic coronation of Uhuru Kenyatta on Tuesday, 28th November 2017, and instead join us in person at Jacaranda Grounds, Nairobi, or in spirit to mourn the lives of our dearly departed men, women, and children who have paid the highest price for exercising their basic constitutionally guaranteed right of political dissent through peaceful protest.
Na ili kuzamisha ujumbe wake kuhusiana na vuta ni kuvute kati ya NASA na Jubilee, NASA imekata kauli.
We have not individually and collectively delegated our sovereignty to Uhuru Kenyatta. In this regard, we call upon our members of parliament not to participate in vetting Uhuru Kenyatta's cabinet and other appointments.
Muungano huo upinzani ulikuwa hapa maanzoni kuzindua nguzo yake ya tatu ya vuguvugu lake la National Resistance Movement NRM, ambayo ni mabunge ya wananchi yatakayozinduliwa mwezi ujao.
To assert as per Article 1 of the Constitution that the right of citizens to exercise their sovereignty at the county level is not subject to supervision or veto by the national government.
Kikao hiki cha maanzoni kilihudhuriwa na vigogo, wataalam na viongozi wa mashinani wa mrengo huo. Kwa mara nyingine tena, muungano wa NASA unakariri kwamba kamwe hautambui ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, zikiwa zimesalia siku 2 tu kabla ya wao kuapishwa tena kwa muhula wa pili afisini, dhihirisho kwamba malumbano na mapambano ya kisiasa baina ya NASA na Jubilee bado yanaendelea.